This time kwenye Top 10 Countdown ya The Third TV nimekuandalia listi ya wasanii watano wenye majina na vipaji vikubwa sana, lakini majina ama umaarufu wao hawaingizii faida, hawaingizi pesa kama ambavyo wamekuwa na umaarufu mkubwa zaidi kibongobongo, ama kama namna ambavyo watu wanahisi maybe msanii huyu kwa umaarufu huu basi atakuwa anavuta mkwanja mrefu. Okay, so tazama video hii mpaka mwisho ili kuipata listi kamili, lakini usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na listi kama hizi hapa, au sio? Okay, tuifungue listi yetu na tuanze na namba 5, then tutapanda mdogo mdogo mpaka namba 1. Msanii ambaye atufungulia listi yetu ni Amber Lulu. Of course Amber Lulu tutakuwa tunamfahamu vizuri kabisa kwa sababu huyu ni msanii ambaye yupo kitambo sana kwenye game ya Bongo Flava. Back in days alikuwaga ni video vixen ambaye ameshatokea kwenye ngoma za wasanii wengi sana akina Young Dee na wengineo. So Amber Lulu ni mmoja kati ya wasanii ambaye anajua vizuri sana game ya Bongo Flava kwa sababu anajua kwa upande wa video vixen kupoje na pia anajua kwa upande wa usanii kupoje, kwa sababu right now ameamua kuswitch na kuwa msanii. And of course ana ngoma nyingi sana pale mjini YouTube ambazo unaweza ukapita ukazicheki, na alikwisha pokelewa vizuri sana na mashabiki wa Bongo Flava, lakini right now mambo yamebadilika kidogo, wamekuja kuiteka game wakina Zuchu bana, au sio? So Amber Lulu right now jina lake halimpi faida kama ambavyo inategemewa na mashabiki wengi sana, au sio bana? Okay, kupitia channel yake ya YouTube ana subscribers 108,000, lakini kitu ambacho kitakushangaza kidogo, kwa sasa ana ngoma mpya ambayo inaitwa Vibe. Hii ngoma imetoka wiki 3 zilizopita and right now ina views 1,300. So kwa msanii mwenye jina kubwa kama Amber Lulu, aisee, haikutegemewa kabisa kwamba anaweza kuwa na mapokezi mabovu namna hiyo katika kazi zake za sanaa. Lakini pia huyu huyu Amber Lulu ana ngoma ambayo inaitwa Uchawi Upo. Hii imetoka miezi 4 iliyopita, mpaka hii leo ina views 2,900. So mwaka 2022 kwa namna fulani Amber Lulu haujamtendea haki. Maybe ajipange for 2023 and then tuone kipi ambacho atakuja nacho. Je, atakuja na mapinduzi ya burudani ama ni aje? Ngoma ambayo imeenda zaidi kwa mwaka huu wa 2022 Amber Lulu ni ngoma ya Uchawi Upo, video yake hii ndo ina views 45,000. So YouTube ni moja kati ya platform ambazo wasanii wengi sana kibongobongo wanazitegemea kwa kupiga hela, kupata pesa ya kodi mpaka kununua magari, au sio? Lakini unapoona msanii ana namba ndogo namna hii, basi ujue pia katika suala la mtonyo kwake linakuwa limemuendea mrama. So huyo ndo Amber Lulu katika nafasi ya 5, na wanne ni Juma Nature. Juma Nature huyu pia naye ni mmoja kati ya wasanii malejendari wa game ya Bongo Flava. Na ipo wazi kwamba Juma Nature bwana ameinspire vijana wengi sana kuingia katika game ya Bongo Flava. Back in days Juma Nature ashafanyaga ngoma moja na Baba Levo, au sio bwana? So hapa najua wahenga watakuwa wanaikumbuka vizuri sana. So Juma Nature yupo kitambo sana kwenye game, lakini kwa sasa game design kama vile inamkataa. Okay? Na right now ameamua kuja na channel yake pia ya YouTube ambayo of course mapokezi yake yamekuwa ni mabaya sana, kwa sababu mpaka time hii naongea na wewe Juma Nature kupitia YouTube na subscribers 5,000 tu. Okay? So kwa msanii kama Sir Nature kuwa na subscribers 5,000 tu pale mjini YouTube, basi hii inaonyesha wazi kabisa bwana, kwa sasa game design kama vile imemkataa. Game inawataka vijana wakina Young Lunya. Noma sana. Okay, lakini Juma Nature alikuja na remix ya Mzee wa Busara. Sijui tuite remix ama walirudia kuifanya ngoma hiyo. Wamekuja na video ya Mzee wa Busara bwana, ambao ngoma hii video yake ilikwisha tokaga back in days long time ago. So kwa kuona kwamba ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilitrend sana kibongobongo, wakaamua kuja na video yake mpya ambayo inaendana na teknolojia ya sasa, lakini mpaka hivi sasa video hiyo ina views 200,000, lakini audio yake ambayo wameupload pale mjini YouTube ina views 1500 tu. So huu ni ushahidi tosha kabisa kwamba Sir Nature bwana naye pia design kama vile game inamkataa, au sio? Okay, huyo ni Juma Nature katika nafasi ya nne, ambaye japo maisha yake si kwamba ni mabaya, no. Sir Nature ni moja kati ya wasanii wenye akili sana, alijiongeza akawekeza na mpaka hivi sasa TMK wana studio yake, wana studio yao bwana, ambayo of course inawaingizia faida, so wanaishi poa na familia fresh kabisa, hatumii madawa, yuko vizuri, sio kama wasanii wengine kama kina Ferooz, kina Chidi Benz na nini. Nao Sir Nature yuko poa, au sio? Namba tatu ni Anjella. Anjella tunayemzungumzia hapa ni huyu huyu wa Konde Gang ambaye kwa sasa of course kila mmoja anafahamu kwamba mambo yake hayako poa bwana, au sio? Okay, lakini hata back in days kipindi yupo Konde Gang, Anjella alikuwa haingizi mkwanja ambao unaendana na jina lake, na hii ni kutokana na record label ambayo ilikuwa imemsign, yani Konde Gang, kutokuwa inamlipa vizuri. Anjella unaambiwa bwana, yeye alibahatika tu kuzawadiwa gari na Harmonize, ambalo gari lenyewe hata anapoondoka katika record label ya Konde Gang, Harmonize alimpokonya gari lake bwana, akalirudisha pale Konde Gang. Lakini Anjella hakuwa hata na sehemu nzuri ya kuishi back in days kipindi yupo Konde Gang. So unaweza kuona tofauti ya wasanii ambao wanasainiwa chini ya record label na wasanii ambao wanajitegemea. Marioo ametoka kututambulishia mjengo wake bonge moja la gorofa juzi kati hapo, ambalo japo ametusanua kwamba amepanga, lakini at least anaishi sehemu nzuri. Lakini Anjella kwake maisha yalikuwa magumu tangu kipindi yuko huko Konde Gang mpaka sasa hivi ndio mambo yamekuwa ni mrama kabisa, kwa sababu kwa sasa ndio hivyo amepotea kabisa, mpaka maybe tusubiri ujio wake mpya 2023 itakuwaje. Anyways, tutazame nafasi ya pili ambayo imekwenda kwake Baraka the Prince. Baraka the Prince huyu ni moja kati ya wasanii ambao of course ana kipaji kikubwa sana, lakini kipaji chake kimekuwa hakimuingizii faida kama ambavyo inategemewa. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo inazungumzwa sana kumwandama Baraka ni ujeuri. Baraka bwana ni moja kati ya wasanii ambaye anatajwa kuwa na sifa ya ujeuri sana, yani yeye huwa hajali chochote kile. Baraka the Prince alipelekwa katika record label ya Rockstar Africa ambayo ilihitaji kumsimamia, na hii ni record label kubwa sana ambayo inawasimamia wasanii wakubwa kama Alikiba na wengineo. Lakini Baraka bwana tunaambiwa kwamba alipopelekwa huko akaenda kuwazingua mabosi, akawaletea ujeuri and then wakamtimua, na baadaye akaja akagombana mpaka na Alikiba, na Alikiba ndo ambaye alimpeleka huko Rockstar. So juzi kati hapo pia miezi kadhaa iliyopita video yake ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa katika moja kati ya shows ni mkoani Mwanza kama sikosei, and then akamtukana Alikiba akiwa jukwaani. So unaweza ukaona ni namna gani amekuwa na dharau zenye confidence kubwa mpaka anatukana mtu mbele ya kamera. Tena mtu unayemtukana si mtu mdogo katika game, ni mtu mkubwa sana. So huyo ndo Baraka the Prince bana, ambaye kwa sasa naye pia umaarufu wake umekuwa haumuingizii pesa ya kutosha, kwa sababu show ambazo anahusika pia ni show ndogo ndogo sana. Kama hiyo show ambayo alihusika kumtukana Alikiba ilikuwa ni show ya uzinduzi wa garage tu. So unaweza ukaona hata aina ya shows ambazo anazifanya, and then unaweza ukatathmini kiasi cha pesa ambacho anaingiza, basi ni kiasi kidogo tu ambacho kinaweza kikamwezesha kuishi, au sio? Okay, tumalizane na namba moja katika listi yetu, na hii haijaenda kwa mwingine bali ni Ruby. Ruby naye pia sifa zake hazitofautiani sana na Baraka. Huyu ni moja kati ya wasanii ambaye anatajwa kuwa na jeuri, kiburi, dharau pia. Huyo ni Ruby. Mimi sijui kama kweli, lakini master wenzio wanazungumza hivyo bwana. Lady Jaydee, Vanessa Mdee na Mange Kimambi walishawahi kumweka kikao huko katika mitandao ya kijamii bwana. Walimshambulia katika posti moja baada ya kuona mbona kama mdogo wetu anapotea. So wakamwambia bwana apunguzepo kiburi kidogo ili maisha yaweze kwenda sawa. Kuna vitu vingine unapaswa kuvipotezea tu kwenye life ili mambo yaende, au sio bwana? Okay, so huyo ndio Ruby ambaye Naye kwa sasa pia hatumuoni katika shows kubwa kubwa. Fiesta imepita, imeanza mpaka imeisha, hatujamuona. Pia hatumuoni akiitwa huko katika shows nyinginezo kama za EFM na media nyingine kubwa kubwa, au sio? Okay, so hiyo ndo top 5 ya wasanii wenye majina makubwa sana all the way from 255 Bongo, lakini hawaingizi mkwanja kuendana na status ya majina yao ama ustaa wao. I go by the name Mr. Top 10 wa Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Bonyeza alama ya kengele hapo chini unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.